Mwenyekiti mwenza. Haya, anza.
Naam.
Mimi nimesema kuanzia mwanzo, Wakristo mlioko hapa mvute elio. Nataka msikize swali langu vile nitaliweka na majibu ambayo itatolewa. Msomaji upo?
Naam.
25:7 Mwanzo.
25, kitabu cha Mwanzo 25:7 inasema hivi.
7 Mwanzo. Semaje?
25 aya yake ya 7.
7 Mwanzo. Iteremka, ehe.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175.
Ehe. Ndiyo. Tuendelee.
Ibrahimu alifariki naye akafa katika uzee, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo, maliza.
Inaendelea inasema Isaka
Ehe. Na nani? Ehe.
na Ishmaeli na wanawe wakamzika katika pango la Makpela.
Nani? Ehe. Kwa hivyo tumeona hapa katika kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu wakati alipokufa, wanawe akiwemo Isaka na Ishmaeli wakamzika nabii Ibrahimu. 18:18 hiyo Mwanzo.
Mwanzo 18:18 inasema hivi, 18 aya yake ya 18 inasema hivi, mwalimu nimeipata.
Inasemaje? Inasemaje? Inasema?
Inasema naam, akiwa Ibrahim.
Ndiyo.
Sasa sikia, ameuliza hivi ya kwamba Ibrahimu aliambia wanawe Isaka na Ishmaeli waishike njia ya Bwana. Sasa hiyo njia ya Bwana ni gani? Si ndivyo ameuliza?
Ndiyo,
Sasa mimi naomba nikujibu kwa utaratibu na urudi wewe mwenyewe useme kama utakataa. Kwanza, njia ya Bwana ndani ya Biblia ni gani? Ndivyo maana zimesema hiyo njia ya Bwana ni gani?
ni dini.
Kwani kuna njia mbili ya Bwana ndani ya Biblia, si ni moja?
Ndiyo.
Sasa hiyo njia ya Bwana moja ambaye ndiyo dini, kwanza nipe 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli. Kumbe njia ya Bwana ndani ya Biblia ni nani?
Yesu.
Njia ya Bwana ndani ya Biblia ni nani?
Yesu.
Sasa tuulize sasa, hiyo njia ya Bwana sasa Ibrahimu aliijua ambaye ni Yesu? 8:56 Yohana.
8.
56 Yohana.
Inasema hivi
Hiyo njia ya Bwana ni Yesu. Sasa tunauliza, Ibrahimu alijua hiyo njia ya Bwana ambaye ni Yesu? Soma andiko
8:56.
Yohana Injili.
Biblia inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia pia,
Sasa Ibrahimu baba yenu alishangilia, amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asija kuwako,
hata kabla Ibrahimu hajazaliwa.
mimi niko.
Kumbe njia ya Bwana ilikuweko kabla Ibrahimu hajafanyaje?
Hajazaliwa.
Kwa hivyo Ibrahimu alifundisha wanawe kushika njia ya Bwana ambaye ni nani?
Yesu.
Nimejibu sijajibu?
Kash.
Kama ulivyouliza taratibu, nimekujibu hivyo. Kama ni hawa ingekuwa shika, shika nishike hapa hawa, maana hawa ni wakorofi hapa. Lakini kwa sababu yeye ameuliza tu kwa utaratibu, nimemjibu hivyo hivyo. Sasa wacha nirudi kwa Anwari. Anwari yeye dakika mbili. Sasa kitu ambacho tunazungumzia hapa ni dini ya kweli. Kwanza nichukulie kitabu hapa kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Halali na Haramu katika Uislamu, ukurasa wa 223. Kwanza wasomi wa Kiislamu wote wanakubali Wakristo dini yao ni ya Mwenyezi Mungu. Soma.
Inasema Muislamu
Hey. Muislamu anaamini kuwa
anaamini kuwa asili ya Wayahudi na Wakristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu, za Mwenyezi Mungu,
asili ya Wayahudi na Wakristo ni dini mbili za nani? Hicho kitabu ni cha Wakristo cha Waislamu, kinaitwa Halali na Haramu katika.
cha Waislamu,
Kwa hivyo hiyo ni kitabu cha Waislamu na wanakubali ya kwamba Wakristo na Wayahudi dini mbili za nani?
Uislamu, za Mwenyezi Mungu
Ukiwa wewe ni Mkristo, wewe ni mfuasi wa nani?
wa Yesu Kristo, njia wa Kristo.
Kwa hivyo Yesu ndiye wafuasi wake wanaitwa basi, kama vile tunaitwa Wakenya, nchi yetu inaitwa Kenya, hatuiti Ukenya, maana msikiti ndio hautaki kiatu, kwa hivyo wanaacha kiatu nje.
Hakuna Ukenya. Da. Ndio, ndio,
Sasa Musa alitoa kiatu, maana amesimama nchi.
Takatifu.
Sasa kama alitoa hiyo kiatu aliweka wapi? Alitupa Baghdad. Summun bukumun umyun
fahum la yarjiun.
Mzee toka Uislamu. Chukua hadithi Alula ni majani. Hiyo hadithi haitabadilika. Muhammad aliweka nafsi yake kwa Yesu. Muda imeisha. Wamepona. Na waliokuja nyuma wanaitwaje?
Waislamu.
Akaulizwa waliokuwa mbele. Waliokuwa mbele walikuwa wanaitwa aje? Si ndivyo aliulizwa?
Ndio.
Sasa yeye anakuja anasema waliokuwa mbele ni Waislamu, waliokuja nyuma ni Waislamu. Hiyo ni jibu gani? Tena amejibu kwa mdomo yake, si ati ya kwamba amejenga kwa aya. Sasa kwanza amefanya Qur'ani iwe ya uongo. Kwa nini? Qur'ani 2:62. Sasa kati ya Anwari na Qur'ani, sasa tutaamini nani? Anwari amesema waliokuwa mbele ni Waislamu. Qur'ani inasemaje? Soma andiko.
Hakika
Qur'ani. Nafikiri kila mtu alisikiliza swali namna lilivyoulizwa. Kwanza mwenye kuuliza swali alitoa aya. Hebu soma hiyo aya 62:3. Kwanza sikiliza swali ambaye iliulizwa na mwenye alijibu alijibuje.
Inasema hivi, 62:3, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Inasemaje?
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao,
Amemleta Muhammadi kwa miongoni mwa wengine wao
walio bado kuungana nasi,
walio bado kuungana nasi,
nao ndio sisi Waislamu,
nao ndio sisi Waislamu
tuliokuja nyuma.